Unajua, nimeona wakati zinatoka, wakati wanapangwa kwenye makundi sasa. Nimeona watu wengi wanasema National Al Ahly wamepangwa.
Wengi sana.
National Al Ahly. Sasa national ni neno La Kiingereza linalomaanisha taifa.
La kitaifa.
Lakini Al Ahly ni neno la Kiarabu linalomaanisha umma au taifa. Sasa haya maneno mawili ukiyaweka kwa pamoja, National Al Ahly, unamaanisha taifa taifa Au umma umma, inakuwa haileti maana.
Taifa, au umma umma.
National imetokea huko barani Ulaya wakitaka kuizungumzia Al Ahly. Unajua kidogo kutumia Kiarabu wao wanaona kama wanaididimiza lugha yao. Kwa wanasema national, yani ile timu taifa, sababu inaitwa ile ni timu ya taifa, ni taifa, yani inajiita taifa. Kwa hivyo kwa usahihi ni kusema tu Al Ahly.
Al Ahly.
Sema tu
Taifa au timu ya taifa, yani timu ya umma, Taifa.
timu ya umma.
Kama unataka kuzungumza Kiswahili unasema taifa, ile timu ya Misri ya taifa. Sasa ukisema timu ya Misri ya taifa ndani itakuwa haileti maana. Kwa hiyo utamaanisha timu ya taifa ya Misri. Kwa hiyo ni timu Timu ya umma au unasema timu ya umma.
Tumeelewa. Tumeelewa.
Unaona? Kwa hiyo ukisema National Ahly inakuwa haileti maana. Nimeona leo niliweka sawa kidogo kwa sababu Ahly, ukisema Al Ahly sawa sawa, wala inakuwa hakuna shida, lakini National Ahly inakuwa haiko vizuri, haiko sawa sawa.
Sawa, tutatumia tu Ahly.
Na alhamdulillah, unajua kwenye Kiarabu kidogo mimi
Kwenye 10 over 10 una 2 over 10.
Umebarikiwa.
2. No. Mimi sina 2 over 10. Labda nina 8 au 9 over 10.
Hongera.